Kuambia hapo ukweli, serikali ambaye inaongoza hii nchi ni ya broad based government. Watu wenye wanaongoza hii serikali ni watu wangapi? Raila Odinga na William Samoei Arap Ruto. Mnanisikia? Ukiona daktari anakuja kudunga ng'ombe yako ni idhini ya Raila Odinga na Ruto. Sasa acha niwaambie, kwa hiyo boma yenyu, kama uko na mama yako, pigie simu, mwambie daktari yoyote akikanyaga kwa hiyo boma akimbie.
Angalia media.
Hakuna maneno ya kupembelezana na Ruto. Hawezi lazimishia wananchi kitu. Kwa nini analazimisha? Ni benefit yake na Bill Gates, sio benefit yenyu. Na maziwa ile mtakunywa mtakufa na kansa. Na hivyo ndio Bill Gates anataka na William Ruto hivyo ndio anataka. Wewe uko na pesa ya kwenda hospitali? Kama hapa tu Kenyatta peke yake unakufa. Uko na pesa ya kwenda Amerika? Hamna. Sasa ni kitu gani? Saa hizi umeona ati matajiri na maskini. Ati alikuwa anawaambia ati ni ya kutibu nyinyi wote, ati ijalishi kama my friend, kama wewe ni maskini, maskini tu utakufa. Hiyo SHA haiwezi kukusaidia. Sasa mimi nataka kuambia wananchi, tafadhalini mpigie wazazi wenyu masimu. Msikubalie William Ruto. Daktari yoyote akikuja kwa hiyo boma akimbie, na kama analazimisha hata akuje na polisi, shika panga, pambane na hao watu. Hatutaki ugonjwa my friend. Kiti inaua saa hii wananchi, percentage kubwa ni kansa, hakuna kitu ingine, ni kansa. Na saa hii Bill Gates hiyo ndio kitu anatafuta ili a control Africa. Na nyinyi mko hapa bado mna mangamanga hapa ati William Ruto anawasaidia na nini.
Asante.
Sijamaliza bwana, acha nimalizie. Maneno ya ati nimesikia Kalonzo. Wacha niwaambie wananchi, ukipigia Kalonzo kura uko ni kama unapigia Raila Odinga kura. Ukipigia Kalonzo kura unapigia William Ruto kura. Hawa watu ni the same. Hakuna tofauti ya Kalonzo, William Ruto na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Kwanza Kalonzo akipata hivi kazi pop, unaona mtoto wa Raila anapewa kazi, mtoto wa Uhuru Kenyatta anapewa kazi, nyinyi mtakuja baadaye. Sasa mtu tu, mimi ninawaambia hii ni mikora. William Ruto mkora, Raila mkora, Kalonzo Musyoka mkora. Mtu tu mwenye anaweza kukaribisha hii nchi ni Gavana George Natembeya wa Trans Nzoia peke yake. Na mimi ninawaambia hapa, huyu gavana wa Trans Nzoia anaweza badilisha hii nchi. Wachana na Kalonzo, Watermelon anaweza badilisha nchi gani? Kama hakubadilisha Ukambani, anaweza badilisha nchi.
Asante, asante, asante. Peana mic, peana mic.
Mimi nataka kuambia wananchi, sisi tutasimama imara na George Natembeya abadilishe nchi kama rais.
Peana mic, peana mic. Peana mic. Peana mic.
Wachaneni na Kalonzo Musyoka ule mkora. Wale ni majambazi wale watu.